Taifa ya Jang'ombe unaweza kuwaita pia wakombozi wa ng'ambo, wao ndio wako nafasi ya mwisho kabisa. Kwa hiyo unaweza kusema kama mgonjwa basi anapumulia gesi, lakini kwa upande wa timu ya Zimamoto nao wanajipapatua papatua wakiwa nafasi ya sita, alama 26, alama 28 kibindoni. Hapana shaka leo watakwenda kuzitafuta alama kwa namna moja au nyingine, na Taifa nao pia watakwenda kuzitafuta alama tatu. Hili ni benchi la ufundi kwa upande wa timu ya Taifa ambayo ipo katika benchi kwa upande wa timu ya Taifa Jang'ombe, wakombozi wa ng'ambo, na ambao ameanza mpira huu ni timu ya Taifa Jang'ombe, dakika 45 za kwanza katika ligi kuu ya Zanzibar. Inawezekana ndio jukumu lake kubwa kwa mzunguko huu wa pili. Haya, Mtalika, shuti lake limekosa mwelekeo. Haya, Taifa na kabumbu, tisha tisha, piga kombora lile limekwenda nje, goal kick. Abdul Karim Rajab Zubeiri ikiwa tena Abdul Karim Rajab Zubeiri ingizwa ndani Majaro ile pale, meka pasi ya kichwa ile pale. Haya, Hafidh Barik fi Hafidh Barik taka kupasia Jackson. Jackson ameingia ndani kule, eka nafasi Nasir, shindwa kutumia nafasi ile Nasir bofu, na Nasir anakwenda kupokea maelekezo kutoka kwa kocha Matu. Hussein ametendewa madhambi na kadi ya njano inatolewa kwa Khatib. Chaweka mpira vizuri, ingiza cross moja ndani. Suleiman Ahmed nafasi buda kule basi pale pale, bado Amur kataliwa mpira. Hey. Amepokwa mpira. Haya, Diko amejaribu kuweka ndani nzuri ile pale. Hussein Deko, Hafidh Barik fi ameingia ndani ya kisanduku. Hafidh Barik pangwa muda mlango, kazi nzuri kabisa. Tosha mpira ile pale, akamuhesabia vipimo hivi Sabri Dahari. Sabri Dahari amempindua mtu kakubali. Sabri Dahari ingiza mkungu moja ndani ule, lakini imewekwa pasi msuso, imekubali Abdul Suleiman ameweza, amejitangulizia vizuri kabisa, lakini Suleiman wakati anajitangulizia Saleh Ahmed Kisulo akawa tayari ameshamsomea ramani zile na ameingia kwenye kumbukumbu za mwamuzi, ameshapewa kipande cha njano. Ukuta ni wa watu wawili. Abdul Karim amejaribu kuimimina ndani, lakini mpira umekuwa mkubwa, Mtalika ameusindikiza na umetoka nje, goal kick. Sasa basi tukaangalie nusu hii ya pili, kitu gani ambacho kitakwenda kutokea kwa dakika hizi. Mimi ni Ahmed Mohamed, Zimamoto na Taifa Jang'ombe, wakombozi wa ng'ambo. Imewekwa vizuri tena ndani, mlazimisha nafasi ile pale, shindwa kuitumia, mjaribu kulazimisha ndani kule. Hussein piga semi volley, lakini imewekwa pasi kwa Hassan Said. Hussein Amur ndani ya kisanduku, jaribu kuichopu ndani kule, Amour Janja, nafasi nzuri, Amour Janja! Baada ya mashambulizi ya muda mrefu, baada ya kulitafuta lango kwa muda mrefu, sasa mambo yametimia. Cross nzuri iliyowekwa na Amur ikamkuta katika kichwa chake kile, akaiunganisha tu moja kwa moja. 1-0 Zimamoto 1, Taifa Jang'ombe wakombozi wa ng'ambo 0. Angalia cross iliyowekwa na Amur, mpira ukamkuta Amour Janja moja kwa moja. Kazi haikuwa ngumu, kazi ikawa nyepesi tu, na wanatangulia timu ya Zimamoto Zanzibar. Wameshaanza mpira. Nice control, Hafidh Barik fi amepinda mtu kakubali. Hafidh Barik amelazimisha nane kule. Hafidh Barik ameka vipasi, nafasi nzuri. Oh! Hussein Mwinyi Mohamed Deko anakwenda kuzitikisa wavu kwa upande wa timu ya Taifa Jang'ombe, wakombozi wa ng'ambo, bao la pili. Mpango kama uchumi wa bulule ambao umewekwa na Hafidh Barik fi, ikawa ni hapa na hapa tu, haikumpa tabu. 2-0.
Zimamoto 2, Taifa Jang'ombe Wakombozi wa Ng'ambo 2, Taifa Jang'ombe Wakombozi wa Ng'ambo 0. Kazi nzuri kabisa imefanywa na Hafidh Barik Fia kulazimisha safu ya ulinzi ile ya timu ya Taifa Jang'ombe na ikakubali kulazimishwa. Pumzi ya moto ile naona shindwa kuizuia.
Zimamoto 2, Taifa 0.
Jaribu kupiga kichwa lakini mpira umekwenda nje. Mtalika amesinzia sinzia. Bado yuko nayo boli. Mtalika ameingia ndani kule, nafasi nzuri. Oh, ameshindwa kuitumia Taifa, timu ya Taifa. Amezuia mpira vizuri. Sabri Dahari amelazimisha bado Sabri Dahari, Sabri Dahari. Nyaka mlinda mlango. Saleh Ahmed Kisulo nafasi yake ambaye anaichukua ni Mohamed Ali Mohamed.
Saleh Ahmedi aliyevalia jezi nambari
Lakini muda mwingine anacheza kama kiungo chini, box to box midfielder Yusuf Dirisa. Nafasi nzuri Hafidh Barik Fira hapo ameotea. Na yeye ataingia kama nguvu mpya kwa upande wa timu hii ya Zimamoto Zanzibar. Umefurahi kweli kweli Amur. Haya, Mtalika anajaribu kuingia nayo ndani kule lakini amewekwa chini, mwamuzi anasema inuka. Zanzibar iliwahi tu kuleta ushindani kidogo miaka ya nyuma, miaka ya 2004, 2005, lakini haya, nafasi nzuri ile pale mlinda mlango na imelazimishwa ndani kule, imesokomezwa lakini hakuna mtu. Mlinda mlango na Amur, mambo hayakuwa yamekaa sawa sawa. Haya, nafasi nzuri Nasir Bofu, mwamuzi anasema mkoje penalty, mkoje penalty. Nasir Bofu alikuwa tayari ameshaingia ndani ya kisanduku kile na akaenda kumtendea madhambi Hussein Mwinyi Mohamed. Anaambiwa amefanya kazi nzuri lakini twende nje ukapumzike. Ni yeye na Sabri Dahari. Sabri! 1-2. Mkwaju wa penalty umenyoka moja kwa moja ndani ya wavu na wavu zimetikisika kwa upande wa timu ya Zimamoto. Wanapata bao la kufutia machozi timu ya Taifa Jang'ombe kwa juu wa penalty mtamu kweli kweli ambao umepigwa na Sabri Dahari Omar.
dakika 68, Taifa wanapata bao la kwanza lilifungwa na Sabri Dahar Omar aliyevalia
Haya, Nasir Bofu ingiza ndani kule, nafasi nzuri. Oh, piga mpira kwenda nje. Nuku tuangalie mpango huu utafanya nini? Imejaribu kuwekwa ndani kule lakini imepaa juu, goal kick.
wa Taifa.
Mabadiliko yanafanyika.
Abadi Kawamba aliyevalia jezi nambari 26 anafanya mabadiliko, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji aliyevalia jezi Hafiz Barik Juma aliyevalia jezi nambari 3 anafanya mabadiliko.
Anakwenda nje Abadi Kawambwa, nafasi yake inachukuliwa na Ibrahim Yahya Ibrahim ambaye anaingia ni Ali Kurwa Makelele. Hassan Haji Cheda imekataliwa. Haya, Hussein Deko amejaribu kuweka kwa Mukrim. Mukrim bado, Mukrim! Hili ni bao tamu, bao safi, bao kali kweli kweli, halina madoa ya aina yoyote yale. Unaweza kuombea hata mkopo benki pia. Semi volley ile imejaa kwenye mguu wa Mukrim Ali Kassim. Angalia, alijaribu kumpa mtu kikoi kile, ukisikia nusu kikoi ndio hiki, alafu akaiunganisha kwa semi volley ile ambayo imejaa kweli kweli. 3-1, Zimamoto 3, Taifa Jang'ombe Wakombozi wa Ng'ambo 1. Angalia bao hilo tamu kweli kweli, bao lenye viwango vikubwa, bao lenye viwango vya kimataifa pia, bao ambalo lina sifa ya kuwa kwenye kideo. Ni hili ambalo amelifunga Mukrim, linaweza pia kuwa miongoni mwa mabao bora kabisa kwa msimu huu kufungwa. Ni tundu ambayo tunamsubiria subiria muda. Dakika 90 zimekamilika na huku Zimamoto akiwa na jumla mabao 3-1.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.